Mje vipenzi vyangu, kumekucha, mje. Mje tupeane umbea. Je, kumekucha na makucha yake. Kwanza kabisa niwajuze, nasikia corona imerudi tena ndugu zangu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini, corona imerudi tena. Huko kwa wenzetu Zanzibar washakufa watu sijui wanasema 37. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana sana. Corona imerudi vipenzi vyangu. Pili, kutokana na hili joto lilokuwa kali, joto ujue ni kali. Kama mimi nimeamka na mafua. Mafua vibaya sana. Joto kali. Kwa hiyo tuwe makini, corona imerudi, tuoshe mikono yetu. Tukae zero distance, yani tuwe na umakini wa hali ya juu kuhusu corona. Haya, mmemwona kaka yetu? Mmemwona kaka anavyomwaga hela? Kaka anazimwaga dola. Video hii bwana huko imetrend na waambia tumeipata. Inamuonyesha Diamond akiwa anamwaga hela, warembo wanamkatikia. Alienda nje kufanya show. Warembo wanamkatikia, kwa wanavyomkatikia yeye anamwaga hizo dola, alikuwa anazimwaga mwaga. Sasa watu wakadoubt wakasema, kwa nini Diamond ana pesa kiasi hiki anamwaga hela kwa wanawake namna hiyo, alafu anashindwa kumhudumia mwanae mtoto wa Hamisa, anamwacha tu, anahudumia wengine kina Tiffah na kina Nasibu Junior yule, lakini mtoto wa Hamisa hataki kumhudumia. Watu wakawa na doubt. Wengine wakasema kwamba hii video Diamond ni muongo, sio kweli, hizo hela anamwaga, lakini baada ya hapo haruhusiwi mtu kuokota hata 100 hapo, zinaokotwa zote. Kwa hiyo hapo amefanya hivyo makusudi tu kujifanya inachukuliwa hiyo clip aonekane anamwaga hela, lakini sio lile kwamba hizo hela anawamwagia warembo kweli, ni kwamba haruhusiwi mtu kuokota hata 100. Baada ya clip kuisha, hela zote zinaokotwa na mwenyewe Diamond. Hao warembo katika hapo kama wataambulia dola 100 100 au 50 50 haya. Lakini sio kweli kwamba hizo hela anazozimwaga anafanyaje, anaziacha. Lakini ukizingatia kweli, mimi naungana na watu waliosema hivyo. Kutokana na mwanaume ni mtu show off. Anapenda sana kujionyesha. Haonekani yeye ni nani. Yaani anapenda hizo mambo. Kujionyesha, aonekane yeye ni nani, aonekane yes kweli. Mbona Diamond amemwaga pesa, ni ana pesa hivyo. Yeye ni mtu wa kujionyesha. Ndio maana akawa anamwaga hizo hela hapo kutaka sifa. Huku tena waambia tukiona tuone Diamond ana hela jamani. Anamwaga hela jamani. Diamond sio ni nini? Kumbe ni vitu vya kawaida. Ni mtu wa kujionyesha, mtu wa kupenda matashtiti, mtu wa show off. Kama hivyo, anamwaga mihela. Huku tena tuone kaka yetu ameweza bila vita. Huku kuna baba yake Mzee Abduli anakufa njaa. Anauza viatu pale Karume, mzee baba yake Mzee Abduli. Mama naye ndo kamchochea mtoto. Mtoto ndo kazidi kumkataa baba. Mara babangu Mzee Nyange. Mara Mzee Abduli sio babangu. Bila mama mtu kuona kwamba anajizalilisha. Kumtajia mtoto wa baba wawili wawili ni kujizalilisha na kujitukana mwenyewe mtu mzima. Kwa mtoto anamwaga hela hivyo, babake kwa Karume pale Mzee Abduli anauza viatu. Anasema kwamba Mzee Abduli mimi sio babangu mzazi. Sawa, huyo Nyange unasema babako mzazi kamtia mimba mama yako afu kamwacha. Kitanda akizai haramu. Mzee Abduli kakulea wewe toka mdogo, mbele mbele tu labda ndo mama yako kutokana na mambo yake kupata baba mwingine. Mzee Abduli akaona akae pembeni. Lakini ndo babako. Japo mama zetu nao wanakuwa na wingi wa habari. Lakini ndo hivyo. Kwa hiyo ndugu yetu hapo anamwaga hela. Sio kweli. Nimeamua rekodi niwaambie kwamba sio kweli, wewe ni mtu wa show off. Hizo hela zinazomwagwa sio kweli, maana watu walikuwa na doubt tena mwaga hela sijui ni nini, familia yake inakufa njaa. Hizo hela sio kweli, anamwaga, baada ya hapo anaziokota zote, anawapa hao warembo 200 300 waende zao basi. Kwa msije mkakaa mkalalama mkalalamika mkajua kaka anatupa hela, no. Hiyo ni show off.